Harmonize ameweza kuachia kibao kingine tena kama ilivyokuwa kwa Magufuli, jinsi ambavyo aliweza kuifanya Kwangwaru na ikawa moja kati ya smash hit song ambayo aliweza kuimba maendeleo ambayo ameendelea kuyafanya Magufuli na vitu kama hivyo, aliweza kufanya vizuri sana. Sasa kwa mara nyingine tena Harmonize amekuja na kibao kingine tena kwa ajili ya Mama Samia Suluhu ambaye aliweza kuapishwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada tu ya kuweza kumpoteza John Pombe Magufuli. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi sana waweze kutoa comments na kuweza kusifia kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya kupitia ngoma yake ambayo ameweza kumshirikisha Awilo Longomba, lakini pia H Baba, moja kati ya kazi ambayo imekuwa kubwa sana. Nyimbo inaitwa Kazi Iendelee, na tunafahamu kauli mbiu ambayo amekuwa akiitumia Mama Samia Suluhu, anakuambia kazi iendelee, na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikifuatiliwa sana na watu wengi sana. So kupitia video ambayo ameweza kuiachia Harmonize, ameweza kutembea maeneo mbalimbali ambayo ni miradi ambayo imekuwa ikiendelea kufanywa na Mama Samia Suluhu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa Harmonize amekuwa akiendelea kusisitiza kile ambacho Mama Samia anakifanya basi kiendelee kufanywa kama vile ambavyo hayati Rais John Pombe Magufuli alikuwa anafanya. Na ni moja kati ya nyimbo ambayo kwenye video ukitizama vizuri Harmonize amejaribu kuonyesha sehemu tofauti tofauti ambazo ni maendeleo ambayo yameendelea hapa nchini Tanzania na ni makubwa sana, kwa sababu nchi yetu imekuwa ni nchi ambayo ina mambo mengi ambayo watu wanafanya, lakini pia viongozi wamekuwa wakijitahidi kuendeleza kile ambacho aliweza kukiacha hayati John Pombe Magufuli. Lakini Harmonize ameona sio mbaya kama akiweza kuifanyia kazi hii kitu ambayo inaweza ikawafikia watu wengi sana. Tunafahamu tasnia ya muziki imekuwa ni moja kati ya sehemu ambayo inafikisha ujumbe kwa watu wengi sana. Nimesikiliza kwa makini na nimejaribu pia kupitia baadhi ya lines, baadhi ya mistari ambayo Harmonize amejaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu amekuwa akiendelea kufanya mambo yake mazuri zaidi, na kiukweli imekuwa kubwa sana. H Baba pia hajakaa mbali sana, ameweza kuzungumza kuhusiana na mafisadi, watu ambao hawafanyi kazi ile ambayo Mama Samia anaitaka waendelee kutumbuliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya nyimbo ambayo imebeba ujumbe mzito sana, na nimekutana na comments ambazo watu wanazungumza na kusema huenda inaweza ikawa kubwa zaidi ya ile ya Kwangwaru Remix ambayo aliweza kuifanya, lakini Kwangwaru Remix iliweza kufanya vizuri sana na kiukweli iliweza kuwa kubwa sana sana, na ukifuatilia vizuri kwenye kampeni ambazo hayati John Pombe Magufuli alikuwa anazifanya, ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambayo ikipigwa kila mmoja alikuwa ana enjoy kuburudika na hiyo nyimbo. Lakini hii imekuwa ni ya moto zaidi kwa sababu ni kazi iendelee, kama ambavyo tunafahamu kauli mbiu ya Mama Samia Suluhu, ambapo aliendelea kusema kwamba kile ambacho aliweza kukifanya Rais John Pombe Magufuli ambaye aliweza kupoteza maisha yake, basi sisi kazi yetu inaendelea pale ambapo yeye aliweza kuishia. Na Harmonize akaona hapana, aweze kuachia video na nyimbo ambayo inaonyesha kile ambacho Rais Samia Suluhu anaendelea kukifanya na kile ambacho kimeendelezwa kufanya kama kauli mbiu ambayo inasema kazi iendelee. Ni moja kati ya smash hit song ambayo inaweza ikafanya vizuri sana kutokana na jinsi ambavyo masuala ya siasa yanaendelea, lakini pia jinsi ambavyo ameweza kupita mule Awilo Longomba kuimba jina la Rais Samia Suluhu ambaye ni rais kwa mara ya kwanza kabisa nchini Tanzania tunapata rais ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo jina linazidi kupaa la rais wetu wa Tanzania, lakini pia wasanii wanaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanakubali kazi ambayo anaifanya Mama Samia Suluhu kwa kile ambacho alikiacha hayati John Pombe Magufuli. Ni moja kati ya kitu kikubwa sana, tuendelee kutoa support, lakini pia tunafahamu kwamba Mama Samia Suluhu pia anahitaji Watanzania waendelee kuongelea mazuri ambayo anaendelea kuyafanya. Lakini pia kwa dodoso ambazo ulikuwa uzifahamu na kama ulikuwa unafahamu pia huko kwenye training za mitandaoni watu wamezidi kumuongelea sana mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kazi inaendelea katika namna gani, na wewe kama upo kwenye kitengo chochote unaendelea kujifunza kile ambacho kinatokea, kwa sababu Mama Samia Suluhu kweli ameleta suluhu na Harmonize ameweza kuonyesha kile ambacho anakifanya Mama Samia Suluhu. Unaweza ukaniambia pia kama umeitizama vizuri na kama umesikiliza vizuri, ni laini gani ambayo unaikubali, ni kipande kipi cha video ambacho unakikubali baada ya Harmonize.
Tusiendelee. Wangapi wamechoka? Nyosha mkono kama umechoka. Kama hujachoka weka mikono juu. Bwana, kwa leo tunakesha.
Mpaka asubuhi hapa. Seven, what you got, bro?
It's Crispy the Drama Boy.
Somebody say yeah. Say yeah. Sema Konde Boy. Sema Konde Boy. Sema Konde Boy. Konde Boy. One, two, three. Shepu sura kitembea tege, I say she make me go crazy. Domo limelegea zege, ah, nyanga nyanga, oni chuchu dege, akumbali sicheze, wasije kunitegea bwege. Wow! Mtoto alivyo mwepesi, kasakata kesi, miguru nyepesi. Sing along. What? I swear she's so sexy, mwamisi na keshi la kwangu so kesi na uchuna na na ni na na na. Oh, sexy lady, sing along. One, two. Somebody say yeah. Say yeah. Say Konde Boy. Sema Konde Boy. Hey. I like your simple style. Na macho kamemeza kungu. And the dimples when you smile. Inama nipachike rungu. Ila ficha mbali kitumbua. Usije ukanichamba tena wakaanza kukusumbua. Kesho ukawa na hey, if you never see, you never sleep. Oh. I swear to God your body nice. Napenda nikuone kila siku. Asubuhi, mchana mpaka night. If you never see, you never sleep. Oh. I swear to God your body nice.